Maisha ya mwanadamu hapa duniani yaweza pia kuguswa na viongozi mbalimbali. Wako viongozi wa dini, wako viongozi wa kisiasa, wako viongozi wa kiserikali. Hawa wote waweza kuyagusa maisha yako. Wangapi wenu hapa mmewahi kuguswa na wachungaji wa makanisani kwenu? Kama umewahi kuguswa, hebu nyosha mkono juu. Unaona, waweza kugusa maisha yako. Maisha yako hapa duniani yaweza kuguswa na majirani zako, na rafiki zako, na familia yako, na hata waumini wenzako waweza kuyagusa maisha yako. Lakini leo ni siku ya tofauti sana ambayo Mungu ametupa katika jiji la Dar es Salaam, Zanzibar pamoja na Pwani, kwa sababu tuko hapa ili Bwana atuguse. Mkono wa Bwana utuguse kupitia mlipuko wa ibada, na tuko hapa leo ili wewe pia upate nafasi ya kumgusa Bwana. Wangapi tuko tayari kuguswa na Bwana leo? Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Yesu akuguse leo. Tunaposifu Yesu akuguse leo. Tunapoimba Yesu akuguse leo. Tunapocheza Yesu akuguse leo. Tunapoluka mbele za Bwana Yesu atuguse leo. Mimi nimekuja kuguswa na Yesu, na nataka watu wa Mungu tufahamu kwamba mguso wa Yesu ni mguso wa tofauti kuliko miguso yote uliowahi kuguswa hapa duniani. Mguso wa Yesu ni tofauti kuliko miguso yote uliowahi kuguswa hapa duniani. Kwa nini ni tofauti? Kwa sababu ukiguswa na mkono wa Yesu kuna mambo tofauti yanatokea katika maisha yako. Na ndiyo maana leo katika ibada hii ya mlipuko wa ibada kuna mguso wa tofauti utatokea kwako, na mguso wa Yesu utakapokuja kwako kuna mambo tofauti yatatokea Dar es Salaam. Kuna mambo tofauti yatatokea Tanzania. Kuna mambo tofauti yatatokea kwenye maisha yako. Na hapa nimeleta mambo machache yanayosababishwa na mguso wa Yesu katika maisha yako. Jambo la kwanza, ukiguswa na Yesu unapokea uponyaji. Hebu wote tuseme kwa sauti, ukiguswa na Yesu unapokea uponyaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari wa 40 mpaka mstari wa 45, alikwenda kwa Yesu mkoma mmoja baada ya kuteseka na ukoma kwa miaka mingi sana. Katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 40 mpaka 45, mkoma huyu alikwenda kwa Yesu. Biblia inasema akapiga magoti Akasema, Bwana Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Na Yesu akamwambia, ninataka. Alipomwambia ninataka, Biblia inasema akaweka mikono yake juu ya yule mkoma, juu ya yule mgonjwa. Yesu alipomgusa, Yesu alipoweka mikono juu yake, nasema Yesu alipomgusa, ukoma ukaondoka, akaponywa na akawa mzima. Yesu akuguse leo na magonjwa yako yaondoke. Biblia pia inasema katika kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 25. Alikuwepo mtu mwingine ambaye ni kipofu. Huyu kipofu naye alikuwa ameteseka kwa miaka mingi katika hali yake ya upofu, na upofu ulikuwa hauna tiba siku zile, kama ambavyo ukoma ulikuwa hauna tiba siku zile. Akaja kwa Yesu akitafuta kuguswa kwa Yesu, na Biblia inasema Yesu akamwekea mikono kwenye yale macho. Yesu alipomwekea mikono, yule mkoma, yule kipofu akapona, akaweza kuona tena. Mimi sielewi umekuja kwenye ibada ya leo ya mlipuko huu wa ibada na shida gani na tatizo gani, lakini moja na jambo moja najua ya kwamba wawili au zaidi tunapokusanyika kwa jina lake Yesu anakuwepo katikati yetu. Na hapa tuko maelfu, na Yesu kila mahali alipokuwepo uweza wake ulikuwepo, nguvu zake zilikuwepo, mamlaka yake yalikuwepo. Wale walio wakoma walipona, wale walio vipofu walipona. Na Yesu anapotembea hapa leo, Bwana akuguse na upokee uzima na upokee afya na uwekwe huru mbali na magonjwa yako, mbali na mateso yako, mbali na maumivu yako. Bwana akuguse leo. Neno la Mungu linasema katika Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7, Biblia inasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Katika ibada hii ya mlipuko wa ibada, hapa ni mahali sahihi pa kutua mizigo yako. Hapa ni mahali sahihi pa kutua magonjwa yako. Hapa ni mahali sahihi pa kutua msiba wako. Yawezekana umekuja hapa una machungu dhidi ya mke wako, Bwana kuguse hapa na amani rudi tena. Yawezekana umekuja hapa una machungu dhidi ya mume wako, Bwana kuguse hapa na amani rudi tena. Inawezekana umekuja hapa una machungu juu ya watoto wako na wajukuu wako, Bwana kuguse hapa, watoto wako waponywe, wajukuu zako waponywe. Inawezekana umekuja hapa una machungu dhidi ya ndugu zako na ukoo wako, nasema ndugu zako waponywe na ukoo wako waponywe. Yawezekana umekuja hapa una machungu kwa sababu unateseka na magonjwa, umehangaika huko na huko, hujapata tiba. Nasema Bwana kuguse na Bwana akuponye. Yawezekana umekuja hapa una mchungu dhidi ya umasikini, na matatizo ya kiuchumi, nasema Bwana akuguse, upokee uponyaji katika jina la Yesu. Ukiguswa na mkono wa Yesu, kuna jambo jingine linalotokea. Unapoguswa na mkono wa Yesu, kuna jambo jingine linalotokea. Unapokea baraka tele kwa maisha yako. Unapokea baraka tele kwa maisha yako. Naomba wote tupaze sauti, unapokea baraka tele kwa maisha yako. Nashangaa naongea habari za baraka na manyunyu ya mvua yameanza. Hakika iko baraka kwenye mlipuko huu wa ibada. Hakika iko baraka kwenye mlipuko huu wa ibada. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Mathayo sura ya 19 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Nitasoma kwa kuruka. Biblia inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Akaweka mikono yake juu yao na akawaombea. Jamani, Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema hapa, Yesu aliletewa watoto ili awaombee, ili awabariki. Na neno la Mungu linasema Yesu akaweka mikono juu yao akawagusa. Jamani, haleluya! Unajua sisi sote tuliopo hapa, haijalishi wewe ni mzee au wewe ni kijana, haijalishi wewe umeoa au umeolewa, haijalishi unasoma chuo kikuu au madarasa yale ya chini, sisi sote tuliopo hapa ni watoto mbele za Bwana. Nasema tena, ni watoto mbele za Bwana, kwa sababu baba wa TAG ni Mungu mwenyewe na sisi ndiyo familia ya Baba Mungu. Jamani, haleluya! Na kiongozi wa TAG ni Yesu mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo Mungu kama siku zile kupitia mlipuko wa ibada, kupitia Music Mega Festival, Music Mega Festival, Mungu ametukusanya watoto wake mbele zake, kwa sababu Mungu ana ajenda. Sema Mungu ana ajenda. Na ajenda ya Mungu leo ni kukubariki. Nasema ni kukubariki. Nasema tena ni kukubariki. Wangapi mnataka mguswe na baraka za Bwana leo? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mkono wa Yesu uko kukubariki, na baraka zinaposhuka katika maisha yako, baraka hizo zitaambatana na badiliko kubwa la mambo ya maisha yako. Mungu akubariki na Mungu alete badiliko kubwa la maisha yako.
Kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani hata imani. Mungu anapotubariki pia yeye mwenyewe yupo kufanya mambo mapya katika maisha yetu. Nasema maisha yako yatafanywa upya. Nasema kazi yako itafanywa upya. Nasema biashara yako itafanywa upya. Nasema ndoa yako ifanywe upya. Nasema watoto wako wafanywe upya. Nasema afya yako ifanywe upya. Oh, namuona Bwana yuko katika viwanja hivi. Nauona uweza wa Bwana uko katika viwanja hivi. Naona Bwana yuko tayari kuweka mkono juu yako na kukuombea. Naona Bwana yuko tayari kuweka mkono juu yako na kukubariki. Jamani, haleluya! Hebu mwambie mwenzako, fungua moyo wako. Mwambie fungua moyo wako. Leo ni siku ya kuchota baraka. Jamani, haleluya! Nami kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili na kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG, na kwa kuwa Yesu yuko hapa kutubariki, nataka nikubariki kwa jina la Bwana. Uko tayari kubarikiwa? Natamka sasa, pokea kwa jina la Bwana. Bwana abariki uzao wako. Nasema Bwana abariki uzao wako. Bwana abariki mashamba yako. Bwana abariki mifugo yako. Bwana abariki biashara zako. Bwana abariki masomo yako. Bwana abariki kazi zako. Bwana abariki wazazi wako. Bwana aibariki ndoa yako. Bwana aiponye afya yako. Bwana akuinue uwe juu sana. Bwana akuinue uwe kichwa usiwe mkia. Bwana akuinue uwe juu usiwe chini. Bwana asambaratishe maadui zako. Bwana asambaratishe maadui zako. Bwana asambaratishe maadui zako. Jiji la Dar es Salaam, pokea baraka za Bwana. Tanzania, pokea baraka za Bwana. Zanzibar, pokea baraka za Bwana. Yesu yuko hapa kukubariki. Tembea katika baraka za Bwana. Tembea katika ushindi wa Bwana. Yesu yuko hapa kukubariki. Mwambie jirani yako,